Ujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, karibu sana. Leo hii ninaongea na wewe kutokea hapa, na ujumbe wangu katika siku hii ya leo ni swala zima la malezi ya yatima. Tunafahamu kwamba yatima wanapaswa kulelewa katika mazingira ambayo ni mazuri, na tunamshukuru Mungu wako na watu ambao wamejitolea kujenga vituo vya mayatima katika maeneo mbalimbali kwa lengo tu la kuwaweka wale watoto pamoja na katika msingi wa malezi ya aina fulani, ili wale watoto waweze kwenda vizuri na kukua. Na tumeshuhudia watu wengi wamekuwa wakitoka sehemu mbalimbali na kufika pale kuwasaidia wale mayatima kwa kuwaletea vyakula, vinywaji na mahitaji mengine ya shule, uniformu na kadhalika. Hii ni tabia nzuri ambayo inapaswa kupongezwa na kutiwa moyo kwa wale ambao wanajitolea kwa mayatima. Ni vizuri wakatiwa moyo kwamba ni jambo zuri, waendelee kufanya tabia hii kwa sababu ni katika tabia za kiuchamungu kuweza kumjali mtu ambaye amefiwa na wazazi wake, hususan baba na mama wakiwa wamefiwa watu wa namna hiyo, au mtu ambaye amefiwa na baba peke yake ndo ana sifa ya kuwa yatima. Hivyo basi ni muhimu kuweza kuwajali hawa au ambao wana mama peke yake au sema wana baba peke yake wanahitaji uangalizi. Ni moja kati ya vitu ambavyo tafsiri inaweza ikawa tofauti tofauti kuhusiana na yatima ni nani, lakini tuseme tu kwamba yatima anafahamika ni yule ambaye amefiwa na wazazi wake. Sasa nataka kuzungumza jambo moja siku ya leo kwamba watoto ambao wamekuwa yatima wengi wamekuwa wakipelekwa katika vituo mbalimbali vya kuwalea, vituo ambavyo vimekuwa vikiwapa mahitaji haya na yale na kadhalika. Sasa nilichokuwa nataka seme ni kwamba ushauri wangu ni kwamba ifike mahali jambo hili libadilike sasa. Jamii ibadilishe sura hii na iweke mayatima au iwalee mayatima katika sura nyingine. Wako watu ambao au wako watoto ambao utafiti umefanyika kwenye vituo vya mayatima, kuna watoto ambao wazazi wako wote, kwa maana baba na mama wapo, lakini mtoto yuko kituo cha yatima. Utashangaa ni kwa nini? Ni kwamba malezi ya huyu mtoto yamekuwa ya kulegalega, basi mzazi mmoja anaamua ampeleke kule, hiyo moja. Mwingine anakuwa ametingwa na shughuli zake au aidha yuko mikoani na vitu kama hivyo, anafika mahali anamuweka mtoto katika vituo vya yatima. Wako watu wa namna hii. Wengine anakuwa na mzazi mmoja, aidha mama anaenda anampeleka mtoto huko, aidha baba anakuwa anampeleka mtoto huko. Hii hali ni hali ambayo inasikitisha sana. Sasa nachotaka kusema kwamba tubadilishe mtazamo kwa vipi? Wengi wa yatima waliopo vituoni leo hii wana ndugu zao upande wa baba, upande wa mama. Achilia mbali wale ambao wamekuwa wakiteseka au wakiteswa na ndugu zao hao, lakini wako wengine ambao hawajateswa wala hawajafanyiwa ukatili wa aina yoyote, wapo pia katika jamii zetu. Sasa utafiti ujaribu kufanyika kuona namna gani tutawatoa watoto vituoni na kuwaleta nyumbani. Kwa nini nasema hivyo? Inawezekana nikaonekana wa ajabu kidogo, lakini ukweli ulio wazi ni kwamba malezi ya kifamilia, yani mtoto akilelewa katika ndugu na jamaa na marafiki pale nyumbani, malezi yake yanakuwa bora zaidi kuliko yule ambaye analelewa kituoni. Kwa nini? Kwa sababu kule atapata kila kitu, lakini hatopata mapenzi ya undugu. Zaidi zaidi ndugu zake watakuwa wale ambao wanakuja kuleta misaada wakiwa na makamera na vitu kama hivi, na itamjenga kwamba ili uweze kupata msaada lazima upigwe picha na vitu kama hivi. Leo hii wengi wetu wanapiga picha kwenye vituo vya yatima. Naam, inawezekana ni katika njia nzuri sana za kuwaonesha labda watu walichanga ukataka kuwaonesha kwa mfumo huo, lakini bado kuna namna nzuri zaidi ya kufanya hivyo. Sio vizuri kila unapopeleka msaada ukachukua makamera na nini ili uweze kufanya hivyo, haipendezi. Sasa watoto hawa wakijengeka katika mfumo huu itawaletea tabu katika siku za baadaye. Hivyo ushauri wangu ni kwamba wale yatima ambao wana ndugu wa karibu wachukuliwe wale yatima warudishwe kwa ndugu zao. Halafu hii misaada ambayo tumeamua kuwa tunaitoa basi tuipeleke kule majumbani. Nasema hivi nikiwa na maana kwamba kuna familia nyingi sana hazijapeleka watoto vituoni, watoto yatima wanalelewa katika majumba yao na hawana msaada. Je, wangapi wanakumbuka au kufuatilia kwamba kuna yatima ambao hawana msaada katika nyumba fulani? Wangapi? Je, tumejenga utamaduni wa kutembeleana kujua kwamba fulani ana shida niende nikamwone? Utaratibu huo upo? Kama haupo, basi tuanzishe sasa. Watoto yatima wakilelewa nyumbani watapata mafunzo ya kinyumbani, itapendeza kama vile angekuwepo wazazi wake. Vipo baadhi ya vituo vya watoto yatima, imefika mahali hata watoto kufua nguo zao wanakatazwa, wanafua wasimamizi wao. Sasa mtoto wa namna hii atajifunza lini kufua? Viko vituo ambavyo mtoto hasogei kwenda kupika kwa sababu kuna sehemu maalum ya kupika na mpishi yupo, wanawapikia. Mtoto wa namna hii atajifunza lini kupika?
Atajuaje kupika? Atajuaje kufua? Atajuaje kufagia kama kila kitu anafanyiwa? Malezi ya yatima si kumdekeza. Malezi ya yatima ni kumlea kama vile ambavyo wewe ungeweza kuwa unawalea watoto wako. Ingependeza zaidi ikiwa katika sura hiyo, badala ya kumfanya yatima kama yai fulani, kiasi kwamba atakapofika umri mkubwa akitoka kituoni, wengine wanakosa msaada, wanaingia kwenye mambo ya ovyo kwa kutaka vitu kilaini kama ambavyo walikuwa wanavipata kule. Sisemi kule wafanye kazi ngumu, hapana, wafanye zile kazi ambazo ziko kwenye mazingira au ziko kwenye hirimu yao. Ingependeza zaidi kuliko kuacha watoto wanakuwa wazembe, hawajui kupika, hawajui kufua, hawajui kufanya chochote. Sio kitu kizuri. Hivyo basi malezi ya namna ile yanapatikana majumbani. Tuwatoe watoto kwenye vituo, tuwarudishe nyumbani, tuwakumbatie, tuwalee kama wanetu. Wakikosea tuwaadhibu, wakikosea tuwaseme, wakipatia tuwapongeze, wakipatia tuwafanye kwamba wao wamefanya vizuri zaidi. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Tuwalete mayatima majumbani badala ya kuendelea kuwapeleka vituoni. Tunakata udugu bila kujijua. Asante sana. Ni mimi Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, na kutakia wakati mwema. Endelea kututazama Simulizi za Mwanaupwa. Asante.